Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sifa zote njema za Allah aliyetukuka, aliyesema naamka usiku kwa ibada ni ziada ya sunna hasa kwako wewe, huenda Mola wako mlezi akakunyanyua cheo kinachosifika. Na rehema na amani zimfikie bwana wetu, mtume wetu, kipenzi chetu Muhammad na familia yake na masahaba wake na wafuasi wao kwa wema hadi siku ya malipo. Ama baada ya hayo, hakika mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusali na kuamka usiku, mwezi wa ibada na dhikri, yani kumtaja Mwenyezi Mungu, mwezi wa utiifu na subira. Tambua ewe mja dhaifu kuwa kuamka usiku kuna ladha ya ibada na kunafanya uwe faragha na Mola wako mlezi, ukimlilia haja zako. Kasema mshairi, niliuambia usiku, je, ndani yako kuna siri iliyo na mazungumzo na siri? Ukasema maisha yangu sijapata mazungumzo mazuri kama mazungumzo ya wapenzi katika maladaku, thuluthi ya mwisho usiku. Hakika mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusali na kuamka usiku, mwezi wa ibada na dhikri, mwezi wa utiifu na subira. Tambua ewe mja dhaifu kuwa kuamka usiku kuna ladha ibada na kufanya uwe faragha na Mola wako mlezi ukimlilia haja zako. Kasema mshairi, niliuambia usiku, je, ndani yako kuna siri iliyo na mazungumzo na siri? Ukasema maisha yangu sijapata mazungumzo mazuri kama mazungumzo ya wapenzi katika maladaku, yani thuluthi ya mwisho ya usiku. Hakika mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusali na kuamka usiku. Ewe mfungaji, tambua kuwa kisimamo cha sala za usiku kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kilikuwa ni faradhi, ni amri kutoka kwa Mola mfalme wa wafalme, Mola mlezi wa walimwengu wote. Anasema Allah alitukuka, naamka usiku kwa ibada ni ziada ya suna hasa kwako wewe, huenda Mola wako mlezi akakunyanyua cheo kinachosifika. Na pia anasema Allah alitukuka, ewe ulijifunika kesha usiku kucha ila kidogo tu, nusu yake au ipunguze kidogo au izidishe, nasoma Qur'ani kwa utaratibu na utungo. Hakika sisi tutakuteremshia kauli nzito. Na bwana wetu mbora wa viumbe sallallahu alaihi wasallam alitekeleza amri hiyo kwa ubora wake na ukamilifu wake na kwa juhudi na bidii kubwa, mpaka miguu yake ilikuwa ikivimba kwa kule kusimama kwake muda mrefu kwa ibada. Kutoka kwa Mughira, radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, kasema alisimama mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kusali mpaka miguu yake ikapasuka. Akaambiwa Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi yako yaliyopita na yale yatakuja baadaye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, je, nisiwe mja mwenye kushukuru? Allahu Akbar, ametakasika Mola wetu mlezi. Hakika kwake mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni mfano bora wa kuigwa kwa mwenye kujitambua. Tambua ewe mja dhaifu, ibada ya kuamka usiku kwa umma wake ni suna, na hakika ni bora ya suna iliyosheheni fadhila na malipo matukufu, na ni sifa na mwenendo wa waja wema wa Allah waliotangulia. Anasema Allah alitukuka, walikuwa kilala kidogo tu usiku na kabla ya alfajiri walikuwa wakiomba maghfira. Pia anasema Allah alitukuka, na wale wanaokesha kwa ajili ya Mola wao mlezi kwa kusujudu na kusimama. Pia anasema Allah alitukuka, na wanaomba maghfira kabla ya alfajiri. Na pia anasema Allah alitukuka, huinuka mbavu zao kutoka vitandani wakati wa usiku ili kumwabudu Mola wao kwa kuogopa moto na kutarajia pepo, na hutoa kwa yale tuliyoruzuku. Aya hizi utaona zimetaja sifa tambuzi alizowasifia Allah aliyetukuka waja wake wema, wenye kujitahidi katika kumtii, waliofungamana na mapenzi yake, wenye kumtakasia dini yake, ambao hawashughulishwi na usingizi na ladha yake na wala dunia na mapambo yake kutokana na kumkumbuka Allah aliyetukuka na kumshukuru. Walikuwa watawa usiku na simba mchana, wenye kuchoka kwa ajili ya ibada na kukesha. Mmoja wao unapitia aya iliyotaja pepo analia kwa itamani, na anapopitiwa mmoja wao na aya inayotaja jahannam anapumua pumzi nzito kama kwamba sauti ya vuke la jahannam liko kwenye masikio yake. Na walikuwa wakitoa ewe mfungaji, au ewe mfungaji, ewe unataka kusamehewa na unataka pewa ya Allah, tambua kuwa kila qiyamul layl, Kisimamo cha usiku ni ibada ilikuwa bora sana katika ibada za sunna na ina fadhila kubwa sana. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sala iliyo bora baada ya sala faradhi ni sala faridha ni sala ya usiku, na ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na desturi ya waja wema waliotangulia, kwa sababu waliona faida yake ya kuzidisha imani na utulivu wa nafsi na kuitakasa nafsi na maovu yake mengine ya kuasi, unafiki, chuki, uhasidi na kadhalika, na hali kadhalika inaondoa maradhi. Amesema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, shikamaneni na sala za usiku, kwani hichi kilikuwa ni kitendo cha waja wa Mungu wema waliotangulia kabla yenu, na kitendo ambacho kinawasogeza karibu na Mola wenu na kinafuta madhambi na kinakukingeni na vitendo vibaya na kinaondosha maradhi katika mwili. Tambua ewe mfungaji, Kisimamo cha usiku ni sababu ya kujisogeza kwa Mola mlezi wetu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mja anakuwa karibu sana na Mola wake wakati wa usiku wa mwisho, na ikiwa unaweza kuwa miongoni mwa anaomdhukuru Mwenyezi Mungu wakati huo, basi fanya. Na ni bora vipi kuwa karibu na Mola mlezi, na hasa katika mwezi huu mtukufu? Natambua kuwa yeye mja mdhaifu mwenye kutaka kwa Mola wako kheri kubwa na kufuzu kukubwa ya kuokolewa na moto na kuingizwa peponi, basi kamatana na kiamu leil. Anasema Allah alitukuka, huinuka mbavu zao kutoka vitandani wakati wa usiku ili kumwabudu Mola wao kwa kuogopa moto na kutarajia pepo, na hutoa kutokana na tulivyoruzuku. Nafsi yote haijui waliofichiwa katika yale yanayofurahisha macho, ni malipo ya yale walikuwa wakiyafanya. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Allah alitukuka, nimewatayarishia waja wangu wema kile ambacho jicho lolote halijapata kuona na wala sikio lolote halijapata kusikia na wala haijapata kupita katika moyo wa binadamu. Ndugu zangu Waislamu, hizo ni fadhila za mwezi huu mtukufu, na hatuna cha kuongezea zaidi isipokuwa kushukuru Mwenyezi Mungu. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza, tupate radhi za Mungu.